Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hifadhi ya Taifa Mikumi imepitiwa na barabara yenye urefu wa kilomita 50. Barabara hii kubwa ambayo inatoka Dar lakini pia inaenda hadi nchi za nje. Barabara hii, hiki kipande hiki cha barabara chenye umbali wa kilomita 50 kinatumiwa na watu wa aina mbalimbali, magari madogo, magari makubwa ya mizigo. Lakini sasa wakati mwingine watumiaji wa barabara hii wamekuwa wakitupa uchafu kwenye barabara au vyakula ambavyo walikuwa wanakula, na hiyo kusababisha kubadilisha tabia kwa wanyama ambao mara nyingi wanakuwepo kwenye barabara hii kubwa, hasa wanyama jamii ya nyani. Kwa mara nyingi unaweza ukapita barabarani ukaona nyani wamekaa tu barabarani. Wanyama hawa zamani walikuwa wanajitegemea, lakini baada ya kutupwa au baada ya kutokea ajali, wakati mwingine kunatokea ajali, labda lori limebeba mahindi au nyanya, kwa wanyama hao wanaenda kula vyakula vile. Kwa hii inabadilisha tabia. Lakini kibaya zaidi ni pale ambako watu wanatupa uchafu nje au vyakula ambavyo wamevibakisha wakati wa safari yao. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha kwa kweli Watanzania na watu wote ambao wanapita katika barabara hii. Tumeweka mabango makubwa ambayo yanaainisha wazi vitendo ambavyo hawatakiwi kuvifanya wakati wanapopita katika barabara hii. Lakini pia faini ambazo watatozwa mara watakapopatikana na makosa hayo ya kutupa uchafu au kulisha wanyama wakati wanapopita katika barabara hii. Lakini pamoja na hayo, watumiaji wa barabara hii wanatembea au wanaendesha magari yao kwa kiwango ambacho kimepitiliza cha mwendo kasi ambacho kimepitiliza viwango vile ambavyo vimeainishwa na serikali. Na hii mara nyingi inasababisha ajali za binadamu. Kwa hiyo ni hatari kwa maisha ya binadamu, lakini pia kwa wanyama ambao mara nyingi wanapita katika barabara hii. Kwa hiyo wanyama wengi pia wanakufa katika maeneo haya. Lakini hifadhi imeamua kuweka kikosi maalum ambacho kinapita kwenye barabara kwa ajili ya kusimamia ili magari yaweze kupita kwa spidi ambazo zinatakiwa. Lakini pia kutoa kitu kikubwa zaidi ni kutoa elimu kwa jamii au watumiaji wa barabara hii ili waweze kufuata utaratibu na kuepusha ajali, lakini pia kuacha kulisha au kutupa uchafu katika maeneo haya ya hifadhi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.